Bana, WhatsApp ni moja kati ya platform kubwa sana duniani ya ambayo inafanya vizuri kwenye upande wa kuchat ya. Na je, ulikuwa unajua kwamba kwenye WhatsApp unaweza ukatuma message kwa mtu ambaye hata namba yake hujaisave ya? Unaweza ukaangalia hii video mpaka mwisho ili kujua maujanja 9 ambayo yanapatikana WhatsApp ambao ulikuwa huyajui. Sasa usisahau kusubscribe channel yetu na pia kubonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata notification ya kila video ninaachia hapa Maxtech. Na pia usisahau kufollow kwa social media mbalimbali tunatumia Maxtech TV. Karibu. Ya, na maujanja ya kwanza ambayo nakupatia leo ni jinsi ya kutuma message bila kusave namba ya mtu ya. Tunajua kwamba WhatsApp kila ukitaka kumtumia mtu message lazima namba yake iwe umeisave. Sasa nakuletea maujanja mapya kabisa ya jinsi ya kuweza kutuma namba, jinsi ya kutuma message au picha kwa mtu ambaye hata namba yake hujaisave ya. Na kama unavyoona lazima umesave namba yake ndio uweze kutuma. Kitu tutakachofanya kwanza ni kwenda kwenye Google Chrome au unaweza ukaenda kwenye browser yoyote ambayo unaitumia na utaandika hii link. Utaandika WA alafu utaandika ME, utaweka mkwaju pale, alafu utaandika country code number ya mtu ambaye unataka kumtumia ya. Utaandika kodi ya nchi ya namba ya mtu unayotaka kumtumia. Kwa sababu niko Tanzania na namtumia mtu message wa Tanzania, nitaandika 255, na ukumbuke usiweke plus wala nini ili unaweza ukaichanganya hii link. Sasa unachotaka kufanya utaandika hiyo code number ya country code ya mtu, alafu utaandika namba ya mtu ambaye unataka kumtumia. Alafu ukimaliza hautaki kuweka dot wala nini, basi moja kwa moja utajaribu kusearch, itafungua page kama hii. Sasa kwenye hii page hapo kuna sehemu wameandika kwamba continue to chat. Sasa ukibonyeza hapo continue to chat, moja kwa moja itakuletea option kama hii. Utachagua WhatsApp ambayo unataka kuitumia, basi moja kwa moja itaload na itakuletea, itafunguka hivyo. Sasa kama unavyoona hapo, unaweza nikatuma message yoyote, picha, video kwa huyo mtu ya. Ni rahisi sana. Ya, trick nyingine ambayo nakufundisha leo ni jinsi ya kubadilisha font style ya. Sasa kama unavyojua, unaweza ukiwa na type kwenye WhatsApp moja kwa moja font style ambayo unatumia ndio ile ile ambayo ataipata mtu ambaye unamtumia ya. Sasa unaweza ukabadilisha font style kwa kutumia hizi command ya. Command ya kwanza ni kwamba unaweza ukaingia kwenye keyboard yako ukabonyeza hapo sehemu ya namba, ukaenda kwenye sehemu ya symbol, hapo hivi pembeni kuna sehemu kuna kisimbo ambapo unaweza ukakibonyeza mara tatu, alafu ukaandika neno hello, alafu tena ukarudi ukakibonyeza hicho kisimbo mara tatu, basi moja kwa moja utakuwa umebadilisha aina ya mwandiko kwenye message yako ya. Ya, na pia unaweza ukabadilisha mwandiko wako ukaenda kuwa italic ya. Kama unavyojua italic ni maneno yaliyolala. Sasa kitu unachofanya ni kubonyeza hiyo down slash, alafu utaweka neno hello, alafu pili tena utabonyeza down slash mara mwisho, moja kwa moja neno lako litaenda kwenye italic ya. Hizi symbol zote inabidi uzikumbuke ili ukiwa na type uzitumie. Na pia unaweza ukaweka neno lako kwenda kwenye bold. Sasa utaweka nyota alafu utaandika neno, alafu mwishoni tena utaweka nyota, moja kwa moja neno lako litaenda kwenye bold. Na pia unaweza ukafanya hivyo kwenye sentence, yani ukabadilisha sentence nzima ya. Pia unaweza ukabadilisha neno lako kuwa pass through. Kile unachotakiwa kufanya ni kwamba unaweza utaweka hicho kisimbo cha nyoka nyoka, alafu tena ukirudi tena utaweka kisimbo cha nyoka mwishoni, moja kwa moja neno lako litakuwa pass through. Pass through inamaanisha neno ambao limekatwa na mstari, neno kama umeandika alafu umelikata na mstari ya. Na hivyo ndio unavyoweza kufanya ili kupata hayo maneno. Ya, na maujanja mengine ambayo nakuonyesha ni jinsi ya kutuma text kwa watu zaidi ya 5 ya. Mara nyingi sana WhatsApp wanazuia mtu kutuma message moja kwa watu zaidi ya 5 ya. Kama unavyoona hata ukiwa na forward huwezi ku forward, wanakuambia kwamba you can only share with up to 5 chats. Sasa nimekuja na njia sasa ambayo itakuonyesha wewe jinsi ya kuweza kutuma message hata kwenye magroup au kwa watu bila kujali idadi ya. Kitu unachotaka kufanya ni kwenda kwenye chat zako au kwenye contact zako. Ukishaingia kwenye contact moja kwa moja select namba ambayo unataka uziweke, yani unataka kuzitumia message moja. So unaweza ukaselect namba nyingi kadri uwezavyo, ya kama unavyoona unaweza ukaselect namba zaidi ya 10 au 100, ni wewe unaweza kufanya. Halafu sasa ukishamaliza utabonyeza hapo kwenye sehemu imeandika new broadcast. Sasa ukishabonyeza hapo new broadcast, utakuwa unatengeneza kama group lako wewe mwenyewe ya ambao hawa watu hawatakuwa wanajuana au interact, lakini unawatumia message moja. Yaani ukituma message moja kwa moja itawafikia wote kwa pamoja. Yaani njia rahisi ambayo ni nzuri na kuomba uweze kuitumia ukiwa unataka kutuma message moja kwa zaidi ya watu 5. Ya, na maujanja mengine naenda kufundisha ni jinsi ya kufungua WhatsApp yako kwa kutumia fingerprints ya kama unavyoona, au alama za vidole ya kama unavyoona. Moja kwa moja mimi nikifungua WhatsApp yangu naweza nikaifungua kwa fingerprint, na hii inasaidia sana kwenye privacy kama unataka watu wasiangalie message zako ulizoziandika. Sasa kitu unachoweza kufanya ni kwenda kwenye settings, alafu utaenda kwenye account, alafu utaenda kwenye privacy hapo. Ukishaingia kwenye privacy moja kwa moja utascroll hadi chini pale unakuta wamekuandikia kwamba fingerprint lock, utai enable. Sasa unaweza ukai enable baada ya dakika moja au nusu saa, unaweza ukai enable immediately baada ya kutoka WhatsApp ya. Ni njia nzuri sana ambayo itakusaidia wewe kutunza siri zako ya. Na maujanja mengine naenda kufundisha leo ni jinsi ya kuweka WhatsApp yako kuwa kwenye dark mode ya. Kama unavyojua dark mode inasaidia kutunza betri sana ya. Kama unavyoona hapo WhatsApp yangu iko kwenye light mode ya. Kama unavyoona unaweza ukaona inaonyesha mwanga mweupe. Sasa kitu unachotaka kufanya ni kwenda moja kwa moja kwenye chat, kwenye settings zako za chat, alafu ukabonyeza hapo kwenye simu moja kwa moja ukaiweka ikawa dark, basi moja kwa moja utapata WhatsApp ambayo ni dark ya, ambayo itasave betri lako na itakufanya utumie simu yako kwa muda mrefu bila kuichaji tena. Ya, na trick namba 6 ni jinsi ya kubackup message zako na media ya. Hata kama umebadilisha WhatsApp, umebadilisha simu, sasa unaweza ukazipata message zako zote zile za nyuma na video, picha zote ambao ushawahi kutumia kwa kutumia haya maujanja naenda kufundisha hapo. Lakini cha kwanza unatakiwa kufanya ni kwenda kwenye settings, alafu ingie kwenye chat moja kwa moja, utaenda sehemu wameandika chat backup, basi ukibonyeza hapo moja kwa moja itakuletea interface kama hiyo, ambayo sasa hapo unaweza ukabonyeza backup moja kwa moja itaanza kuload. Sasa unaweza ukabackup mafaili yako, message zako zote za WhatsApp ambazo ushaitumiwa na media zote kuanzia picha, link, unaweza ukazipata hapo kwa kutumia hiyo settings tu. Sasa kile utakapokuwa unabadilisha WhatsApp basi au simu, basi utakuwa unazipata. Ya, na maujanja mengine naenda kufundisha ni kusoma text ya mtu bila kuweka blue tick au bila kumjulisha mtu ya. Sasa mara nyingi watu tumekuwa tukikimbilia kwenye FM WhatsApp na hiyo WhatsApp kwa sababu inakupa setting rahisi za kuweza kutoa ile blue tick, yani mtu asijue kama umesoma message yake kama hutaki kumjibu. Sasa na hii WhatsApp ina hiyo ujanja unaweza kufanya. Kitu unachoweza kufanya ni kwenda kwenye settings alafu ukaenda kwenye account moja kwa moja ukaenda kwenye privacy. Sasa kuna sehemu hapa amekwambia kwamba read receipt. Sasa unaweza ukaizima hiyo moja kwa moja. Ukishaizima sasa unaweza ukatuma message kwa mtu au unaweza ukapokea message kutoka kwa mtu na ukaisoma bila yeye kupata taarifa kwamba umeshaisoma hiyo message ya. Kama unavyoona hii hapo ndo message ambayo nimetuma, nimeifungua. Sasa nikienda kule kuifungua kwa source iliyonitumia, basi siwezi nikakuta kwamba wameweka blue tick. Moja kwa moja nitakuta kwamba ina tick tu inaonyesha kwamba message iko karibu kufunguliwa ya, lakini haijaweka blue tick kama imefunguliwa. Ya, kama unavyoona message ndio hiyo, inaonyesha kwamba haina blue tick na haijafunguliwa. Sasa kwenye trick namba 8 nataka kuonyesha kwamba jinsi unavyoweza kuficha namba yako isionekane kwenye magrupu ya. Mara nyingi watu tumekuwa watu wakipata namba zetu kwenye magrupu na hivyo kuanza kutusumbua. Sasa unaweza ukaficha namba yako isionekane kwenye group. Sasa kitu unachoweza kufanya ni kwenda kwenye settings, alafu ukienda kwenye account, alafu ukaingia kwenye privacy, moja kwa moja utakuta kuna hiyo option ambayo inakwambia about. Ukibonyeza hiyo option na ukaweka nobody, moja kwa moja hakuna mtu atakayeweza kukuona kwenye group. Atakuona lakini namba hataipata. Sasa maujanja ya mwisho ambayo naenda kuonyesha jinsi ya kuangalia idadi ya message na media ambayo umeshatumiwa na lini umetumiwa na zina size gani. Sasa kitu unachoweza kufanya ni kwenda kwenye settings moja kwa moja. Ya, ukishabonyeza hapo kwenye settings utafungua page kama hii. Sasa unaweza kwenda kwenye page ambayo umeandika data and storage usage. Moja kwa moja utaangalia hapa sehemu ambayo umeandika data and storage usage, utabonyeza hapo storage Usage, hapo moja kwa moja unaweza ukaangalia message zote ambazo umeshatumiwa zina idadi gani na group gani zaongoza kwa kutumia message na zina idadi gani na media mbalimbali. Ya kama unavyoona hapo, unaweza ukabonyeza contact moja ambayo itakupa idadi ya message zote ambazo ushatumiwa na wewe ushatuma, na unaweza ukapata idadi ya media, photo ambayo ameshakutumia, stickers na vitu vingine vingi sana ya. Bana, usisahau kuangalia video zangu zingine, na pia usisahau kutupia comment ya kwamba video gani umeikubali kwenye au trick gani umeikubali kwenye hii video ya. Jina langu ni Jmax, unaangalia Maxtech TV. Usisahau kuangalia video zingine ambazo tunaachia hapa Maxtech.